Bana, anadondoka mpaka +234 Nigeria, ambapo sasa hivi kunaendelea mchongo wa EndSARS kukamilisha kabisa ule mchongo wa kuwaondoa wale polisi ambao wamekuwa wakiwaonea watu hasa kwenye kutekeleza majukumu yao, polisi kitengo maalum ambacho kinafahamika kama SARS. Washikaji kibao wametoka kupaza sauti zao kuhusiana na mchongo huu hapa ambao unaendelea, na juzi pia zilisikika risasi nyingi na damu kumwagika pia kipande cha Nigeria kutokana na watu kuendelea kukaa barabarani na kutaka kuhimiza kwamba hiki kitengo inabidi kiondoke zaidi, na pia upande wa polisi kufanyike marekebisho kama ni kuongezewa mishahara na vitu vingine kama hivyo, ili wasio na wanyanyasa wananchi ambao wanaonekana wana vipato fulani hivi kwa haraka zaidi. So kinachoendelea Nigeria ndio hicho, na baadhi ya mastaa wametoka na kupaza sauti zao kuhusiana na ambacho kinaendelea. Tumewashuhudia mastaa kibao wakipost kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, Davido, Runtown na wengine wengi kuhusiana na ambacho kilikuwa kikiendelea, mpaka ambapo walitaka kuhimiza kuona kwamba rais ataongea kauli gani kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea. Siku mbili zilizopita, Burna Boy pia pande za UK alipo sasa hivi aliweza kutoka nje na kuandamana kuongea ya kwake mara baada ya damu nyingi sana kumwagika kipande cha Nigeria, na taarifa zinasema kwamba nyumba ya Burna Boy mara baada ya kutoka pale amekuta imevamiwa na watu wasiojulikana na wamefanya uharibifu. So zinasambaa sasa hivi video clip zikionyesha watu wa karibu, majirani zake wakiwa wana washuhudia watu hao wakati Burna Boy akiwa hayupo kwake, wakiendelea na uharibifu huo. Na hizi ni video clip ambazo utajishuhudia pia hapa. Chukua time yako kuangalia wale ambao wanapambania haki na usawa. Kumekuwa pia kuna miayusho ambayo imekuwa inatokea kwao pia. Huyu ni Burna Boy, lakini sio Burna Boy tu, alikuwa pia na mchezaji wa Manchester United anafahamika kama Ighalo, ambaye pia ni ana asili ya Nigeria, na yeye pia nyumba yake iliweza kufanywa kitendo hiki ambacho kimefanywa kwenye nyumba ya Burna Boy. Na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mara baada ya kusambaa sana kwa story za polisi wanajeshi kuwashambulia raia, alitoka na kurekodi video clip akiwa uwanja wa Manchester na kukemea sana kitendo hiki. So nyumba zao washikaji hawa wawili ambao wamekuwa waki iwakilisha Nigeria vizuri pande za London zimekumbwa na watu wasiojulikana na wamefanya uharibifu kama ambavyo unaonekana kwenye video. Angalia hapo alafu niachie comment yako. Wewe una nini pia cha kuzungumza kwenye hiki ambacho kinaendelea Nigeria sasa hivi na hiki ambacho umefanyiwa Burna Boy na huyu mchezaji wa Manchester United anafahamika kama Ighalo? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Wanangu DSTV na Tecno wanasababisha mimi niweze kukuletea mastori yote haya.